Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava Killy amekuwa msanii huru sasa. Hii ni baada ya kumalizana na uongozi wake wa Konde Music Worldwide. Wiki chache zilizopita uongozi wa Konde Music Worldwide ulitangaza kumalizana na Killy, japokuwa kwa upande wa Killy yeye mambo yalikuwa bado, yani inamaanisha Killy pamoja na Cheed, na kwa upande wa Killy alienda BASATA akiwa na mwanasheria wake, akiwa na Cheed pia. Kuna vitu ambavyo walikuwa na vihitaji wao, ikiwemo fedha zao ambazo kimkataba kabisa unapaswa kupatiwa pale ambapo watakuwa wamemalizana na lebo husika. Sasa Killy kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story amethibitisha kwamba ameshamalizana na uongozi wake wa zamani wa Konde Music Worldwide. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kukujuza hili nikiwa napewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania ambayo kila siku inakupatia shilingi 500 bure ya kubeti. Jisajili sasa na Gwalabet kwa kutembelea website yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz, lakini pia unaweza kufollow Instagram unapatikana kama Gwalabet TZ. Sasa kupitia Insta story yake, Killy ameandika kwamba God is the greatest all the time, walai. Official Killy free now. Alhamdulillah. Oya wanangu, get ready for a new sound, new music video, new management, new money, new everything. But also don't forget to subscribe to my YouTube channel known as Official Killy. Tuondokeni wanangu, muda wetu huu. Lakini pia Killy ya kuishia hapo akaposti pia ujumbe mwingine kwamba back to the business, I wish msikie kinachopikwa hapa. I'm so happy today. Da, asante Mungu. Wanangu, nipeni tarehe ya kuwapa kwa hiki ninachokifanya hapa, maana ni umeme as usual. Terio Master akawa amemtagi pale, ni producer ambaye amekuwa akifanya kazi sana na Cheed pamoja na Killy. So taarifa ndio hiyo bana. Killy pamoja na Konde Music Worldwide wamemalizana. Sijui kwa upande wa Cheed iko vipi kwa sababu yeye hajaandika chochote mpaka sasa hivi. Drop comment yako hapa chini. Unadhani kwamba ni muda sahihi sasa wa Killy kuenda kuanza ukurasa mpya wa muziki wake, lakini pia una expect nini baada ya Killy kuondoka chini ya uongozi wa Konde Music Worldwide? Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.